Si mchana na si usiku. Leo tunaangazia hali ya kipekee inayoshuhudiwa nchini Kenya, ambapo vijana na waundaji maudhui wameibuka kama nguvu ya kuleta mabadiliko katika mjadala wa mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Maandamano yamezidi kushuhudiwa kote nchini na viongozi wa kisiasa hawasalimiki wanapotoa hotuba zao. Jina langu ni Saul Thoya na hii ni Gumzo Kichwani. Kama taifa, tunajikuta katika mzozo mkubwa wa kisiasa nchini Kenya ambao umesababishwa na mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 2025. Wananchi, viongozi wa upinzani na watu maarufu wamejitokeza kwa maandamano makubwa dhidi ya serikali iliyoko madarakani.
The finance bill that we are fighting for. Omera, how can you start taxing an unemployed being? A suffering Kenyan walking here with the bananas here, you want to tax such people?
Tunashuhudia wakati historia ya Kenya ambapo kizazi kipya cha waandamanaji kimejitokeza mitaani kuisukuma serikali kufutilia mbali baadhi ya mapendekezo ya kodi yanayonyanyasa wananchi. Hashtag kama Occupy the Parliament na hashtag ingine Reject Finance Bill 2024 zimewekwa shinikizo kubwa kwa wabunge na kuhamasisha waandamanaji. Idadi kubwa ya waandamanaji ni kutoka kizazi almaarufu kama Gen Z wanaotaka sauti zao kusikilizwa kuhusiana na mswada wa bajeti. Wanaona mswada huu kama tishio kwa mustakabali wao na hawako tayari kukaa kimya.
Nimekuja kukufa. Ukipitisha hii njia itakuwa sawa.
Vijana wamechukua uongozi katika maandamano haya wakidai haki na uwazi katika mswada wa bajeti mwaka 2024 2025. Wanaona kuwa hii sio swala tu la kodi, bali pia ni gharama ya maisha ambayo itawaathiri moja kwa moja. Katika harakati hizi ni kizazi cha Gen Z ambao wameamua kuchukua hatua ya moja kwa moja dhidi ya serikali inayozidi kuwa na msimamo mkali. Vijana hao wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuhamasisha na kuunganisha nguvu zao kwa ajili ya kampeni ya #OccupyParliament. Kwa upande mwingine, viongozi wa kisiasa wanaoongoza serikali iliyoko madarakani almaarufu kama Kenya Kwanza wamekuwa wakizomwa hadharani wanapojitokeza kueleza mswada huu. Maoni ya umma yanazidi kuwa wazi kutokubaliana na mwelekeo wa kifedha wa serikali. Pia, vyombo vya habari vimechukua nafasi kubwa katika kueneza mazungumzo haya mitandaoni, ikiongeza sauti za upinzani na kuleta mbele masuala ya gharama ya maisha ambayo yanawakumba wananchi wengi. Kwenye mtandao wa TikTok ambapo Gen Z wana nguvu kubwa, wameacha changamoto za kucheza na video za ucheshi ili kuzingatia swala muhimu ambao ni mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Pia wamekuwa wakishirikiana kutoa maelezo ya kina na kueneza uelewa kwa umma. Mitandao ya kijamii imesaidia sana katika kuhamasisha na kuonyesha madhara ya mswada huu wa fedha, huku wengine wakidai kuwa unakandamiza raia kwa kutoza ushuru mzito. Hata hivyo, baadhi ya wanahabari wamepata tabu katika kutekeleza majukumu yao kwa kunyanyaswa pindi wanaporipoti mbashara uandamanaji unapoendelea.
Unaua journalist.
Na kuna ripoti za raia pia kujeruhiwa na hata kuuawa wakati maandamano haya makali yakiendelea. Kwingineko bungeni, hali ya kisiasa imechacha. Tokeo la mswada huu limeweka wazi tofauti za kina ndani ya bunge la kitaifa.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to oppose the bill, the Finance Bill 24/25. Can you just shut up as I pump knowledge in your empty mind?
Yes, Kagombe.
Wakati wa upigaji kura, wananchi wa Kenya wametoa ujumbe wao wa wazi wakiwa tayari kusimama na kudai haki yao mpaka siku malalamishi yao yatakaposikilizwa. Jibu la serikali limekuwa la kuchelewa na wakati mwingine la kukera, huku wakipambana na maandamano makubwa na shinikizo la umma. Wananchi wameonyesha utayari wao wa kusimama kidete hadi pale watakapopata majibu yanayokubalika.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you.
Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani?
Baadhi ya viongozi serikalini wameonekana wakishambulia maandamano hayo na kusema kuwa kundi la Gen Z halina ufahamu thabiti kuhusiana na hoja hiyo, hata kusema kwamba vijana hao wamefadhiliwa na nchi za nje, huku viongozi wakizidi kutoa maoni yao. Rais William Ruto hakuachwa nyuma kuhusiana na hoja za vijana hao na kusema kwamba wataketi chini na kuwahusisha vijana kuhusiana na mjadala huo na kusikiliza maoni yao.
Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we can identify your issues.
Licha ya changamoto, umoja na dhamira ya vijana wa Kenya imekuwa nguvu ya kuleta mabadiliko. Wanazidi kuonyesha ujasiri na kujitolea kwa ajili ya mustakabali wa taifa hili. Kama ushindi mdogo kwa wanaopigania haki za wanawake, kamati ya fedha ya Bunge la Kitaifa la Kenya ilikubali shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali na kuondoa vipengele kadhaa kutoka kwenye mswada huo, ikiwa ni pamoja na ushuru kwenye sodo na pia ushuru kwa mkate. Wananchi wamesema hawatachoka kuandamana hadi pale matakwa yao ya kuondolewa kwa mswada huo, ambapo wanasema #RejectNotAmend. Huku vijana wakichukua hatamu za mabadiliko na hali ya kisiasa ikiendelea kupamba moto, Kenya inashuhudia wakati wa mabadiliko makubwa. Siku zijazo zinaashiria uwezekano wa mustakabali bora, lakini mapambano ya sasa yanaonyesha dhamira ya watu wa Kenya kusimama kwa haki na usawa. Huku vijana wakichukua hatamu za uongozi wa kupigania haki zao, Kenya inashuhudia mwanzo mpya katika harakati za kijamii na kisiasa. Kwa pamoja tunashuhudia nguvu na sauti za umma na matumaini ya siku zijazo ya nchi yetu. Huku maandamano yakiendelea na sauti za umma zikizidi kwa nguvu, Kenya inapitia kipindi cha utata na upinzani mkubwa. Vijana wa Gen Z wameonyesha ujasiri wao na uamuzi wa kufanya mabadiliko. Je, hii itakuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya kudumu au ni jambo la kusubiri na kuona? Endelea kufuatilia tunapokujuza kuhusu hali hii muhimu nchini Kenya. Asanteni kuungana nami na hii imekuwa Gumzo Kichwani. Jina langu ni Saul Thoya.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu